Harmonize ametoka WCB juzi, na nataka wewe kama Tunda unieleze kwamba unahisi swala la msanii kutoka katika lebo anayofanya nayo kazi, unahisi ni ishara ya msanii kukua au ni ishara ya kwamba kuna matatizo katika lebo au kuna matatizo kwa msanii mwenyewe? Wewe hilo swala kwa upande wako limekaaje?
Kitu kikubwa ni kwamba mtu mwenyewe tu anaamua ku move on na kufanya mambo yake. Ameshaisema kwamba najimudu. Kwa hiyo point ni kubwa ni kwamba tusiangalie kwa nini katoka. Tuangalie anapoenda na tumblaze tu ili afike anapopataka. Kwa sababu tukisema tu kwa nini katoka, kwa nini katoka, wangapi wametoka katika makundi. Kwa hiyo usiangalie ubaya, usiangalie kitu gani. Cha msingi ametoka na anaendelea na shughuli ya muziki, basi tu mashabiki wetu tumsupport tu. Yeah man.
Umefanya kazi na Fela, umefanya kazi na Babtale. Unahisi Harmonize ana maisha marefu sana nje ya uongozi wa hawa jamaa?
Inategemea amejipanga vipi. Akijipanga vizuri, maisha marefu lazima. Labda tu ajipanga. Na mtu mpaka anaamua ku move on kutoka katika lebo ambayo inamsimamia vizuri, ujue basi amejipanga vizuri pia. Kwa point kubwa ni kwamba mimi nafikiri kwamba namuona mbali, aongeze tu juhudi nini hivyo tu. Yeah.
Chidi Benz ni mtu ambaye aliwahi kukutambulisha katika game ya Bongo Flava. Yes, ni moja kati ya legend aliyewahi kukutambulisha, alikutambulisha vyema kabisa. Nataka kujua alipitia wakati mgumu sana kipindi fulani. Nataka kujua wewe binafsi ulimsaidiaje katika kipindi alichokuwa anapitia?
Kiukweli mimi kama mimi sitoweza kumsaidia. Yaani kwa sababu nimekaa na watu ambao wameathirika na vile vile. Kumsaidia sio kumpata shilingi 50,000 au 100,000. Unazidi kumkandamiza. Mimi nilikuwa akiniomba hela na mnyima kwa kipindi kile kwa sababu najua nikimpa nazidi kumkandamiza. Point kubwa ni naongea na kina Babu Tale tu wajue jinsi gani ya kumtoa pale, kumpeleka rehab ili apate matibabu ya kumfanya aache kabisa, kwa sababu kipindi kile mtu kama nimempa shilingi 50,000 nimemsaidia Chidi Benz, hujamsaidia kitu, kwa sababu ukimpa hela anaendelea kufanya mambo yake, kwa hiyo ina maana unazidi kumwathiri. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nilikuwa naumia, lakini najitahidi kuongea na watu ambao wana uwezo wa kumchukua na kumpeleka sehemu ili akapate matibabu sahihi.
Okay, neno moja kwa Watanzania au watu wa Dar es Salaam waliokuja katika show ya leo, wewe unataka kuambiaje babu?
Kwamba wataenjoy sana. Show ya leo ni show kubwa, Ngongingo sija perform sehemu nyingine yoyote. Hii sehemu kama ya tatu au ya pili. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo wataenjoy, na kitu kikubwa nataka kuambia Watanzania kwamba mwisho wa mwezi huu naachia ngoma yangu na Alikiba, wakae mkao wa kula.